Mheshimiwa Spika, nakushukuru nami niweze kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu, lakini zaidi kwa maendeleo ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kusema kwamba waziri anakiri kwenye hotuba yake kwamba maji yana mchango mkubwa kabisa. Kwenye peji yake ya anasema maji, peji ya 4 anakiri kwamba maji yana mchango, peji ya pili, maji yana mchango mkubwa kwa maisha ya watu, kwa maendeleo ya uchumi na jamii. Lakini kinachoshangaza, serikali haionyeshi kuipa kipaumbele wizara hii. Ukiangalia hata bajeti ambazo tunapitisha hapa, Mheshimiwa Spika, bajeti ya 2018 2019 tuipitisha bilioni 673, lakini kwenye hotuba waziri anasema mpaka Aprili zimeenda bilioni 344 ambayo sawa na asilimia 51 tu. Na hizi zote ukiangalia sana sana zimetoka kwenye mfuko wa maji. Mheshimiwa Spika, Watanzania tumekuwa tukihangaika na maji. Wengine wanapoteza maisha wakienda kutafuta maji, wanaliwa na mamba, wengine wanabakwa kina mama, ndoa zinaharibika. Lakini haya yote serikali haioni kwamba sasa ni muda mwafaka sasa wa kuweza kuwekeza kwenye wizara hii muhimu sana kwa maendeleo ya watu. Ukiangalia pia waziri ameendelea kukiri kwamba ujazo, kwa maana kiasi cha mtu anachotumia maji kimepungua kutoka 7600 na kitu mpaka 2300, lakini hamna mkakati ambao unawekwa. Mimi niombe wabunge, pamoja na kusema kwamba tupitishe lile azimio la shilingi 50, sasa tuitake serikali kama vile ambavyo inafanya kwenye Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, inapeleka hela hata ambazo zingine hatujapitisha hapa bungeni, iweze kuipa kipaumbele Wizara ya Maji ili once and for all tuwekeze kwenye miundombinu ya maji vijijini na mijini, tusolve hii tatizo, ili sasa huu mfuko ambao tunaupigania ubaki kufanya maintenance ya ile miundombinu ambayo tumeweka. Vinginevyo hatuwezi kufikia hata uchumi wa viwanda bila maji. Mheshimiwa Spika, naomba kabisa kama bunge tuitake serikali sasa ije kwanza na bajeti yenye uhalisia ambayo imesheheni kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata maji. Kingine, Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka nizungumzie kuhusu takwimu ambazo waziri anatoa Watanzania wanapata maji vijijini, ametuambia asilimia 64, na wanasema wanazidrive hizi kwa kuangalia zile senta za kuchota maji. Sijui ni vijiji vipi. Mimi vijiji ambavyo nimepitia Tanzania, hata kama mnafanya kwa average, sijaona unaweza ukajeneralize ukasema Watanzania kwa sasa wanapata maji kwa asilimia 64, na target ya kufikia mwaka 2020 nataka muwe mmefikisha maji vijijini kwa asilimia 95. Tunavyoongea kufikia 2020 tuna mwaka mmoja tu, lakini mnaweza mkaona uhalisia wa wabunge wakisimama adha za maji wanazosema majimboni kwao. Sasa hii asilimia 95 vijijini tutaifikia kweli au tunaongea tu ile tumekuja hapa tunaongea tuna dokumenti inapita? Mijini mnasema sasa hivi ni asilimia kwenye miji asilimia 64. Mimi kwangu pale Tarime, na nimekuwa nikiongea nikisimama nalalamika, pamoja kwamba ndio makao makuu ya wilaya Tarime, lakini maji ni kata mbili tu ambazo zina maji kati ya kata 8, na hizo kata mbili sio wananchi wote ambao wameunganishiwa. Sasa tunataka tujue mikakati kabisa ambayo ina dhamira ya dhati ya kutekeleza sera ya maji ya Mtanzania kupata maji ndani ya mita 400. Serikali mtuambie. Na narudia kusema tukiamua kuwekeza kwenye maendeleo ya watu inawezekana, kama vile ambavyo serikali ya Magufuli ya CCM imeamua kuwekeza kwenye miundombinu ambayo ni maendeleo ya vitu, na tunaona kweli mnawekeza zaidi ya asilimia ambayo tumepitisha hapa. Tupeleke kwenye maji ili tutatue na tutekeleze sera ya maji kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, nizungumzie sasa kuhusiana na jimbo langu la Tarime. Tuna miradi mingi ya maji. Kuna mradi wa Gamasara ambao umekwama, Mheshimiwa Spika, ambao uko umeanza na ungeweza kusaidia huko kule Nyandoto. Waziri Kamwele alienda kaona, na nimeongea hapa kwenye swali nikauliza, ukaniahidi kwamba umeagiza sasa fedha zimepatikana, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea bado mkandarasi hajapelekewa hela. Ningetaka kujua sasa unavyokuja kuenda hapo, mtuambie ule mradi wa Gamasara unaenda kukamilika lini? Maana mkandarasi arudi kwenye mradi, arudi site. Kingine ni kuhusu bwawa la Nyanduruma. Mmekuwa mkitenga milioni 300 na nashukuru na hapa mmetenga tena. Lakini mmetenga milioni 300 kwanza hazikizi haja, lakini tutashukuru zikija zitaweza kufanya ukarabati wa kuhakikisha kwamba wananchi wa Tarime wapate yale maji ambayo wanapata sasa hivi ambayo ni machafu. Unaweza kufikiri ni ubuyu, ukafikiri sio ni chai ya kahawa imewekwa pale ya maziwa. Kwa hiyo hizi milioni 300 ambazo mmezitenga hapa, tungependa kujua sasa hivi mtazileta au zitakuwa reflect kama zinavyotokea kila mwaka kwenye kitabu lakini haziji. Lakini pia nishukuru nimeona mmetenga zaidi ya fedha ingawa hazijajamulishwa zaidi ya bilioni 600 kwamba zitakuja Tarime.
Ningependa kujua hizi zinaenda kwenye nyanja zipi? Je, kutafuta sijaona, maana najua tunawadai visima 23 ambavyo viko tangu 2017, 18, 2018, 19, lakini havienda mpaka leo. Na pia niuliza swali hapo kwa nihakikishia kwamba umewaambia DDCA waende, maana wasubiria fedha, ukasema umeagiza waende mara moja. Imepita takriban sasa hivi mwezi, sijawaona kule Tarime. Ningependa nihakikishie wa DDCA wanaenda lini, maana ulisema fedha zimeshapatikana. Ningependa nipate majibu ili sasa zile kata za pembezoni, Nyandoto, Nkende, Kenyamanyori, Kitale waweze kupata maji. Wakati huo sasa tukisubiria mradi wa Ziwa Victoria ambao nao pia nashukuru umeweka hapa kwa zile fedha za India. Wakati tunasubiria huo mradi mkubwa kutoka Ziwa Victoria ambao utapeleka maji Rorya, utapeleka maji Tarime, nitake kujua hivi visima 23 ni lini vinaenda kuchimbwa, maana vipo tangia mwaka ambao umepita ule na sasa hivi uliniahidi. Kwa hiyo mkitufanyia hayo, walau zile taasisi mbalimbali ambazo ziko ndani ya mji wa Tarime, kuna magereza, kuna hospitali, kuna biashara nyingi nyingi. Tarime ni mji ambao unakuwa. Ni lini sasa wataweza kwenda kupata maji? Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, samahani, nilikuwa nataka kujua, maana tusije tukasahaulishwa. Wabunge wote tunajua msisimko ambao tulikuwa nao bunge la bajeti lililopita 2018 19. Kulionekana kuna ufisadi mkubwa sana. Hata mimi mwenyewe nisimama nikataja ule wa mkandarasi kule Geita. Kwa tutake kujua, maana hata siku zile Engineer Kamwela akasema kwa kweli mimi naogopa hata msinipe tena hela mpaka tuhakikishe ufisadi ambao mmeutaja hapo umefanywa kazi. Kwa hiyo tujue sasa kabla hatujawapa hizi hela ambazo Kamwela aliogopa kuzipokea, ule ufisadi wote ambao tuliutaja kwenye miradi mbalimbali ya maji hapa nchini umefikia, umechukua hatua zipi kwa hizo fisadi zote ambazo tumezitaja, ili sasa muweze kutuaminisha sisi kwamba tunaweza kuweka fedha nyingi kwenye wizara na zipate ubadilifu wowote ule. Maana kinyume na hapo, Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuja tu tunakaa hapa tunapitisha fedha zinaenda zinatumika vibaya. Leo ukikagua miradi mingi maji hayatoki, lakini fedha zinaenda tu. Hii itakuwa sio ufanisi wa bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, naomba kumalizia kwa kusisitiza kabisa na kwa nia ya dhati kabisa kwamba kama nchi, maji ni mojawapo ya kichocheo cha maendeleo. Bila maji wananchi watakuwa wanapoteza muda mwingi kuliko kufanya kazi zao za shughuli za maendeleo. Bila maji safi na salama, tunakunywa maji, watoto wetu wanapata vichocho. Ukishapata kichocho, na maana unaipelekea serikali gharama kubwa ya kuweza kutibu huyu mwananchi. Kwanza anaacha kufanya kazi, lakini pia inakuwa ni gharama kwenye hospitali zetu ambazo pia tunajua ziko hazina madawa ya kukidhi. Kwa hiyo mwananchi asipopata tiba mbadala pia na maana tunampumzisha kwa amani. Tukiwekeza kwenye maji tutaenda kuondoa haya yote. Mheshimiwa Spika, naomba kuishia hapo, lakini naunga mkono hoja ya upinzani. Yale yote ambayo yamewekwa mle tuyachukue tuwafanyie kazi, na michango yote ya wabunge ambayo inatija tuifanyie kazi kwa maendeleo ya taifa letu. Asante sana.
Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.